Chairman Bwana Nyaga, ambapo nilipata mwito huu tuje tuone ni namna gani tutakuwa tunasaidia mtoto sote kwa ujumla. Na yaliyosemwa ni mengi na ni ya kuhurumisha kwamba Kuwait, yale majukumu ambayo Kuwait imebeba kwa kweli mpaka saa hizi ingekuwa huruma, watu wote wana huruma kama Kuwait ama chairman wa Kuwait Mr. Nyaga, nafikiri Kuwait isingekuwa hapa leo, ingekuwa imeshoot sana, imefanya mambo mengi ya kitaifa, lakini kwa katika huruma naona kidogo tunatofautiana. Mimi ni kwa jumla nisijisahau, kwa majina naitwa Juma Bakari, ni mkufunzi wa michezo ya Taekwondo Kwale County, ni naibu mwenyekiti pia wa michezo hiyo Kwale County Taekwondo Association, na nisimsahau kumwakilisha mwenyekiti wangu Idi Said, ni chairman wa Kwale County Taekwondo Association. Na kwa nini niko hapa? Taekwondo inahusika vipi na mtoto mdogo? Kwanza wale watoto wadogo kwa taekwondo sisi tunawaita cadets. Na taekwondo, nguzo ya kwanza ya taekwondo ni nidhamu. Sisi tunadumisha nidhamu ya hali ya juu kwa mtoto akiwa bado mdogo, kwa sababu tunajua watoto wametoka kwa kizazi tofauti tofauti na pia malezi inakuwa tofauti tofauti. So kama taekwondo ni tunafanya jukumu hiyo ya kumonitor mtoto, kujua ni mtoto wa aina gani na kuanza kumlea kinidhamu kutoka pale akiwa mdogo. So kwa sababu ya Kuwait nayo imekuja hapa kwamba pia kumbe nayo inafanya kazi na mtoto mdogo, basi hii kazi itakuwa ni rahisi, kama alivyosema kutangulia mwenzangu wa scouting. Taekwondo ni nini? Taekwondo kwanza, watu wengi kama ulivyoanza kutangulia mwenyekiti kwamba watu fikiria ni ngumi tu na mateke. Sasa mzazi ukimwambia mtoto ajue taekwondo anafikiria huyo anataka mzazi apigwe, hii ni fujo mnaleta nyumbani, lakini sio kweli. Taekwondo ile tai, kwanza tai inamaanisha ni sehemu moja ya mwili ya juu, na kwon ni sehemu moja ya mwili ya chini, na do stands for discipline. So taekwondo ni mtu ambaye ako na nidhamu, mtu ambaye anajikumbuka, mtu ambaye anajitambua, anajua anachofanya na anajua anakotoka. So taekwondo ni discipline, na ndio maana tumekuwa tukifunza watoto taekwondo, na hata kwa shule ambazo tulikuwa tukifanya taekwondo unakuta kama kumekuwa na usumbufu kidogo wa cooperation ya mwalimu labda coach ama mzazi, mazoezi haya yakisimama ndani ya muda kidogo tutaita coach, tutakuita tukwambia, ni kweli ulikuwa unasaidia pale, sasa hizi watoto wameharibikiwa hapa na hapa na hapa. Tunarudi tena tunasaidiana, tunalea watoto kwa pamoja. Taekwondo pia imekuwa ikipromote watoto katika zoezi la kuwatia moyo pale ambapo watakuwa wamefanya mitihani yao ya promotion exams. Basi huwa tunawatia moyo kwa kuwaletea zawadi ndogo ndogo kama vile school uniforms, school shoes, school pads, pens and pencils na whatever. So huwa tunawatia moyo sana kwamba wazidi kufanya vizuri. Huwa tunaangalia kuna performance pale, huwa tunachukua kwamba hawa wakifanya hivi basi tutawaletea 1 2 3. Wengine mpaka tunawa grant trip. Tunaweza sema watoto wakifanya vizuri tutawa grant trip waende kutembea mahali fulani namna hiyo. So watoto kupitia taekwondo wamekuwa wakibadilika nidhamu, wakibadilika performance na wakifunguka akili. So kupitia taekwondo ningependa kuongelea vitu kama tano, ambayo ya kwanza ni nidhamu, na nidhamu ya mtoto inafaa kukuzwa kuanzia akiwa mdogo sana, kwa sababu msemo inasema samaki mkunje angali mbichi. Sasa mtoto ukianza kumonitor nidhamu yake kutoka akiwa mdogo, ina maana atakuwa akiwa ni mtoto ambaye anajikumbuka na anajua ni nini cha kufanya na ni nini sio. Kando na nidhamu, taekwondo pia inaboresha Afya ya mtoto. Kuna watoto ambao wamezaliwa labda hawajiwezi. Kuna watoto wamezaliwa pia wako na shida ya kiwango cha kufikiria, thinking capacity yao iko chini, lakini kwa taekwondo tunawaboresha kiwango chao cha kufikiria na mtoto akafanya vizuri darasani. Taekwondo, kuna wengine pia wanapata mapungufu ya kwamba ni mtoto kweli, lakini unaona hajiwezi kimaumbile, lakini taekwondo pia inaboresha mtoto yule mpaka ikafika kiwango kwamba ni mtoto ambaye anajiweza. Taekwondo pia inasaidia mtoto kiafya, kwamba unaweza ukapata mtoto ni mzima kabisa ukimuona hivi, lakini uamini usiamini, Mr. Nyale, mwenyekiti wa Kuwait, mtoto yule anaweza akaanza mazoezi ya taekwondo mwezi wa pili, ukapata yule mtoto amekuwa na shida fulani ya kiafya, ambapo ni bora ile shida imejitokeza akiwa mtoto tuitibu pale, lakini yule mtoto ile shida angekuwa nayo na ingekuja kumletea usumbufu baadaye. Kwa hiyo pia taekwondo inavumbua vitu vingi ambavyo vimejificha kwa mtoto, na ndio maana tunahusisha mtoto mdogo aanze taekwondo akiwa mdogo, akuwe na ile spirit ya mchezo. Mbali na hiyo, pia taekwondo saa hizi ni vyema kabisa mtoto akifanya taekwondo ukilinganisha na mtaala wetu mpya wa CBC kwamba watoto wanafaa kukuza talents wakiwa chini. Sasa nasi tunaanzia pale pale kukuza mtoto pamoja na talent ile mpaka akifikia umri ule ambao sasa hatutaki kuuzungumzia hapa. Yeye ni mtoto ambaye anajikumbuka, anajisaidia na ni mwerevu, ni mtoto mwerevu.